Katika kaunti ya Kakamega, naibu mkurugenzi wa Nuclear Energy nchini Dr. Anthony Lung'aho amezindua mradi sawia katika eneo bunge la Shinyalu, ambapo analenga zaidi ya vijana na kina mama 5,000 watakaoajiriwa kukarabati barabara za eneo bunge hilo. Anatupasha Bramuel Bwire.
Wa wadi ya Muranda katika eneo bunge la Shinyalu wapo kazini kukarabati barabara wadi hiyo yote ikiwa chini ya mpango huu unaofadhiliwa kikamilifu na Dr. Anthony Lung'aho, huku akisimulia masaibu wanayokumbana nayo kufuatia barabara mbovu.
Msitu umefunguliwa huko, watu kulima nini shamba, kupanda mahindi na maharagwe. Tunasumbukana hata kupita na mahindi, hata punda zinavunjika, zingine zinakufa sababu ya barabara ni mbaya. Hata wenyewe hata tunashindwa tutapita aje, tutatoa aje chakula huko forest tulete huko. Ni shida ya barabara.
Kwa sana hii mahali ni mahali ambayo iko na potential kubwa sana. Tukipata barabara, basi utaona maendeleo mengi inaendelea, utakuta biashara zinashika sana, hata hatuwezi kuwa na njaa, sababu hii ni mahali inapata mvua 24/7 na kuanzia January mpaka Disemba.
Sasa tumefurahia vile huyu mheshimiwa amejitolesha kulima hii, tulime hii barabara ingalau tupate kitu kidogo kwa watoto kukula. Kwa maana tunakaa tu hata MP hatujui kama tuko naye. Hata usiku mtu akikonjeka, kama juzi mtu alikufa, tulibebea huyo mtu kwa mikono. Shauri ya barabara.
Hata sisi Washiali tukitaka kuenda mahali tunaona tunakanyaga tu hata miguu chini, tuwezi tukavaa viatu kwa sababu ya matope. Halafu kitu mzuri mmetuchukulia vijana wetu, mmeweka kwa barabara, wanatulimia njia. Muendelee hivi. Mkifanya hivyo tena, mwenye anataka mbele ataenda.
Kwa mujibu wa afisa msimamizi wa mradi huo Jackson Mulita, ni zoezi litakalosambazwa katika wadi zote za Shinyalu, lengo kuu likiwa kuwasaidia wakazi wa eneo bunge hili kujimudu wakati huu wa virusi vya korona.
Leo tuko hapa na vijana 35. Hawa vijana wengine tunataka kuja wafanye kazi. Shinyalu kote tunafanya kazi, tunataka tufungue hizi manjia. Tuna expect tuwe na vijana karibu 30,000 Shinyalu wenye watafanya kazi za hii njia, wanufaike katika hii msimu wa corona. Serikali yetu ya Kenya imeweka mbali sana wamama na vijana. Tunataka hizi njia zifungue, wamama wapate kazi, vijana wapate kazi, angalau wapate kitu kitoka kununua unga, juu watoto wamefunga, watoto wako nyumbani na watoto hawana cha kukula. Ukiangalia kwa mahindi hakuna mahindi. Sasa tunataka hizi njia tufungue na mikono, juu tukiweka tractor hakuna manufaa yenye sisi vijana na wamama tutapata.
Zoezi hili limeshaanza kuzaa matunda yanayotokana na kupunguka kwa visa vya uhalifu kama anavyosimulia mzee wa mtaa hapa Kanali Imbukwa.
Wamefanya kazi mzuri. Mimi hata wale vijana ambao walikuwa wananisumbua ati fulani amepita hapa, kitu ya mtu imepotea. Sasa vile tumeanza kulima hii barabara, tangu tuanze kulima sijawahi sikia ripoti kama hiyo. Saa hizi kijana atalima hapa, hata kama ni wa kusumbua, hata sumbua, amepata shilingi zake ile kile amepata kitoko, ameweka kwa mfuko, anaenda kupumzika. Na corona imekuja. Corona imekuja, imeleta shida, njaa imefamia hata kwa mapoma sana. Hao vijana saa hizi hata walikuwa wanashindwa kwa nini hii barabara tumefanya siku mbili tatu alafu tumesimama. Vile wamerudisha wamefurahi kabisa.
Bramuel Bwire, West TV, Shinyalu.